MUITE Meddie Kagere MK14 Mamba Kumai, lakini pia huyu ni mwamba kweli kweli, the goal getter, ndivyo navyopenda mimi kumuita. Baada ya kuanza ligi kwa kufunga mabao mawili, amesisitiza kuwa kwa sasa anataka kufunga kila mchezo atakaocheza ikiwemo ule wa watani zao wa jani Young Africans. Kagere ambaye ni raia wa Rwanda, msimu uliopita aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu akitupia mabao 23 kimiani, na juzi ameanza kuhesabu akaunti yake ya mabao baada ya kufunga mawili dhidi ya JKT Tanzania katika ushindi wa mabao 3-1 ambao Simba ilipata, ambako ilikuwa ni assist za Mzamiru Yassin zote mbili magoli mawili. Akizungumza na Dream Online TV, Kagere amesema kuwa kikubwa anachopanga ni kuitumia vyema kila nafasi atakayopata kufunga mabao katika mechi za ligi kuu Tanzania bara na kuhakikisha anatimiza malengo aliyojiwekea na kutetea ubingwa wa ligi kuu na kuchukua kombe la FA. Kubwa zaidi, kumbuka anacheza ligi hii kwa mara ya kwanza ikiwa chini ya Vodacom Premier League. Lakini pia ameongeza kuwa tofauti na majukumu aliyonayo ya kufunga mabao, pia amepanga kutengeneza nafasi za kufunga kwa wachezaji wenzake bila kuangalia mfungaji wa bora na kutetea katika msimu huu. Nafahamu mashabiki wa Simba bado wanamaumivu ya kuondolewa kunako Caf, nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambao sisi yanatuumiza na anachukua muda mrefu kuondoka kichwani mwetu, kwani tulikuwa tuna matarajio makubwa ya kufikia mbali zaidi kwenye Caf zaidi ya msimu uliopita, lakini ndiyo matokeo. Hivyo basi hasira zangu zote nazielekeza kwenye ligi kuu, na kuna mshambuliaji anachukua majukumu yote ya kuhakikisha timu inapata ushindi, tutetee ubingwa wa ligi, pia kuchukua kombe la FA. Hivyo nilichopanga ni kutumia vyema kila nafasi ninayoipata uwanjani, ikiwemo kufunga na kutengeneza bao bila kuangalia ufungaji bora. Kwangu sio muhimu sana, muhimu kwangu ni kuchukua makombe ambayo ndiyo kitu cha msingi kilichonileta Simba, hivyo mengine yanajulikana. Mwishoni mwa msimu kutokea nimekuwa mfungaji bora, basi nitashukuru. Hayo amesema Meddie Kagere MK14. Kuhusiana na kuvunja rekodi ambayo ameweka mwenyewe wakati akishangilia mabao hayo mawili, Kagere ameweka rekodi ya kufunga mabao ya mapema zaidi msimu huu kwenye ligi kuu. Mshambuliaji huyo alifunga bao dakika ya kwanza sekunde ya 15 akiunganisha pasi nzuri ya ndani ya 18 kutoka kwa Mzamiru Yassin. Kutokana na bao hilo la mapema msimu huu, Kagere anakuwa amevunja rekodi yake ya msimu uliopita ambako alifunga bao mapema dhidi ya Prison katika dakika ya pili sekunde ya 15. Aussems Rokwatu kwa Kagere, ambaye naye kocha wa Simba Patrick Aussems amezungumzia Kagere ambaye amesema pongezi nyingi ziende kwa Kagere ambaye alianza vizuri ligi kwa kufunga mabao mawili pekee, hivyo natarajia kumuona akiendelea kufunga mabao mengi zaidi msimu uliopita. Lakini Aden Ragen akazia ufungaji bora. Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amesema kasi anayoanza nayo mshambuliaji huyo inampa 100% ya kutoa tena tuzo ya mfungaji bora katika ligi kuu Vodacom Premier League, ambako sina shaka na uwezo wa Kagere. Amekuwa mpambanaji uwanjani, shughuli yake inaonekana anapokuwa kazini, nampa 100% kuchukua tuzo nyingine ya msimu huu ya ufungaji bora baada ya msimu uliopita kuchukua akiwa na magoli 23 Golden Boot. Ujue kimzungumzia Kagere, huyu ni mshambuliaji bora Simba na Afrika Mashariki, ataisaidia tena kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Naomba tu asipate majeraha, kwani atafanya yale yale ya msimu uliopita. Kagere ni sawa na Cristiano Ronaldo, angalia namna ambavyo amekamilika katika idara ya chenga, anapiga wawili hawa hawana tofauti yoyote ile. Haya anazungumzia Aden Rage kuhusiana na hilo, akifananisha na mwamba, anamzungumzia Cristiano Ronaldo CR7 ambaye pia alifunga kunako mchezo wa Juventus dhidi ya Napoli, ambao kulikuwa ni mchezo wa vuta ni kuvute baada ya Juventus kuongoza magoli matatu, lakini baadaye pia wenyewe Napoli wakachomoa hadi ikawa 3-3, lakini pia Koulibaly kwa upande wa Napoli akajifunga, mchezo unamalizika dakika 90, Juventus 4 Napoli 3. Kila laheri Simba. Lakini pia Meddie Kagere katika mapambano ya kuelekea ligi hii ya ligi ya Tanzania, anazungumzia Tanzania Premier League ambako VPL kwa sasa Vodacom wakiwa wameweka mkwanja pale kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama yalivyopangwa kwenye msimu huu wa 2019 2020. Mimi ni Kevin Novati, Nifuate kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram kwa jina hilo hilo. Baada ya hapo utakuwa sehemu sahihi na salama ya upokeaji wa taarifa zetu zote mbalimbali. Kumbuke tumeanza mwezi mpya wa Septemba, namzungumzia mwezi wa 9, ambako kila laheri pia niseme happy birthday kwa wote waliozaliwa mwezi huu wa 9. Kubwa zaidi tukitarajia pia kuwa na mazingira mazuri zaidi ya taarifa na maboresho mengi zaidi ambayo yanafanyika kuweza kuhakikisha unapata taarifa zetu kwa mwezi huu wa 9 kwa uzuri zaidi bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Mwezi wa 8 umepita, tujiandae na tumejipanga zaidi kwa mwezi huu wa 9 kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa bora kwa taarifa, lakini pia kwa mengi zaidi ambayo tunatarajia kuendelea kukupatia kupitia hapa hapa Dream Online TV.